Unapataje mchumba?
Mm.
Wengi anasimama na mtu mmoja akimwangusha, ambavyo katika msingi wa uchumba ni lazima wawe watano na wanapimwa. Unao kwenye daftari lako na wanapimwa, wote wameleta maombi yao, lakini hakuna ambaye amemwambia ndio maombi yamepita.
Mm. Eh.
Unasema wacha tuyafanyie kazi, tutapitia vyeti vyako, tupitie ujuzi wako, natoa mfano kama huo, alafu nitakupatia jibu.
Oh, eh. Eh. Eh.
Wakati huo una utaalamu, na huo utaalamu sasa si wengi wanaofahamu wa vigezo vyako ambavyo unavyo wewe.
Wewe binafsi ndio.
Na kuna mahali umesema katika hili akikosa maksi 7 basi hafai.
Mm. Yeah.
Umejiwekea mwenyewe.
Mm.
Wote unatabasamu na jamani, vipi ombi langu bwana, nalifanyia kazi, nipe muda, niko mbele za Mungu na kumshirikisha Mungu pia, kwa sababu ukichagua, neno la Mungu linasema mke mwema mume mwema atoka kwa Bwana.
Mm. Bwana.
Haimaanishi kuwa anashuka kutoka mbinguni, lakini katika maisha ya kawaida Mungu atakuelekeza kwa mtu aliye sahihi.
Mm. Sahihi.
Kwa hiyo sasa, kwa sababu tunatanguliza ngono, hatupati watu sahihi.
Mm.
Unafikiri ukivua chupi tayari anapokuambia na kuoa atakuwa amekuoa. Kwa hiyo unakwenda na vigezo vyako, kuna mshindi hapa.
Mm. Oh.
Sio kwamba unakuwa na wachumba zaidi ya watano kwamba wote wale unakuwa na mahusiano nao, la hasha. Unajua kuna ile mtoto wa kike huwa anafuatwa na watu wengi wengi. Unakuta leo amefuatwa na huyu, kesho amefuatwa na huyu, kesho kutwa. Sasa katika ile listi hata wakiwa 10 freshi tu, lakini unakuwa unaangalia, je, nani amekidhi vigezo? Nani naenda naye? Nani anabaki? Lakini pia unaweza kukuta labda kwenye vigezo bwana, kuna mtu huwa anazidi, kuna mtu anapungua. Unaweza kukuta wewe una vigezo vyako labda 15. Sasa unakuta kwenye vile vigezo 15 amekidhi labda vigezo 7, alafu kuna mwingine ana vigezo 6, mwingine ana vigezo 8, inategemea. Sasa katika vile vigezo bado unaangalia, je, huyu mtu namuhitaji? Moyoni mwangu nasikia amani, nasikia kwamba naendelea kuwepo. Yaani unajua kuna yule mtu unampenda wewe. Tatizo la wadada liko hivi, kuna mtu anayempenda yeye.
Mama subiri basi. Tatizo la wadada liko hivi, sio la wadada, sisi wadada tuko
Wanawake wote tupo hivyo.
yeah.
No.
Sasa wewe umejitoa jamani, jamani.
Shida sio kujitoa, shida ni nini kipo.
Mm,
Umeona, wanawake wengi tuko hivi. Kuna mtu ambaye unampenda, lakini kuna mtu ambaye unamtaka.
mm,
Sijui unaelewa? Alafu kuna mtu ambaye anahitajika.
mm,
Ni vitu tofauti.
kabisa.
Kuna mtu ambaye unampenda wewe, unahitaji kuwa naye kwenye mahusiano, ama unapenda vile anavyoonekana, unapenda the way anavyoishi, unapenda namna ambavyo alivyo, yani unampenda wewe.
Mm, mm,
Lakini kuna mtu ambaye unamtaka,
maisha.
kwamba sasa huyu hata nikimpata jamani ndo atakuwa baba wa familia yangu, huyu ndo nitakufa na kuzikana naye.
Yeah.
Lakini kuna mtu anayehitajika, kwamba wewe unampenda fulani lakini humtaki, unamtaka mwingine.
Mm,
Lakini katika hao unayempenda na unayemtaka yupo anayehitajika kuwa na wewe, sio wewe unayemtaka.
mm.
Na ndio maana anasema hapo ndo kunakochanganya.
Hapo ndo tunachanganyikiwa. Mm.
Na ndio maana Dr. Yasinta anasema bora wawe wengi, uangalie vigezo, alafu mshirikishe Mungu ili kusudi ujue, je, hapa ni sawa?
Eh.
Niliwahi kupata kisa kimoja, dada mmoja alikuwa anasali sana, alikuwa kanisa moja hivi, sintalitaja wala yeye simtamtaja. Alitambulishwa kwa mchumba, ile wametambulishana uchumba kanisani pale, tayari wamevishana na pete, watu wanajua kabisa bwana fulani amechumbiwa na fulani.
Mm.
Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, anakwambia aliona tu ghafla anakosa amani na yule mtu.
Mm.
Mwanzoni alikuwa anaona kila kitu kiko sawa tu, kiko kawaida kwamba fulani ndo mtu wangu, fulani ndo hivi na hivi na hivi na hivi, iko sawa.
Kawaida.
Lakini je, atakuwa mtu wangu wa maisha? Hilo ndo swali la kujiuliza.
Tatizo.
Sasa anakwambia baadaye alipomshirikisha mchungaji wake, mchungaji akamwambia ngoja tuingie kwenye maombi. Wakaingia kwenye maombi, wakaomba, wakaombea lile swala. Mchungaji akamwambia huyu mtu aliyekuchumbia si mtu wako.
Mm.
Mama, sijui unafanya maamuzi gani, lakini ikitokea katika staili hiyo, ikitokea katika eneo hilo, kidogo inakuwa inaumiza akili.
Inaumiza sana.
Sasa anakuja Jua kwamba huyu mtu ambaye tayari ameshanichumbia si mtu sahihi kwangu, muda umeenda kwanza, lakini pia haikukatazi wewe kufanya maamuzi, sababu wanasema katika maisha hakuna kuchelewa.
Mm.
Yaani pale ambapo unashtuka kwamba ai, gari nililopanda sio sahihi na kuelekea sio, ni vyema kituo kinachofuata ukashuka, kwa sababu ukiendelea kwenda safari inaendelea kugharimu zaidi.
Mm.
Aha, sasa akaamua kuvunja ule uchumba. Anakuja kuonyeshwa mtu ambaye anatakiwa kuolewa naye, hakuwahi kumtarajia. Kwanza jambo linaanza, hawasali kanisa moja, anasali kanisa tofauti na yeye.
Mm.
Ni imani, yani sio imani tofauti, imani moja, wote ni Wakristo, lakini makanisa tofauti. Lakini kitu kingine ni mtu ambaye hakuwahi kudhani kama anaweza kuonyeshwa mtu kama yule. Ni mtu ambaye kipato chake cha kiuchumi kidogo kiko chini, tofauti na huyu ambaye alikuwa amemchumbia mara ya kwanza. Huyu wa mara ya kwanza bwana, tulikuwa tuna uwezo wa kutoka na gari yetu tunakwenda vacation, tulikuwa tuna uwezo wa kutoka tukaagiza chakula hotelini, tulikuwa tunatoka kwenda kufanya shopping, maisha fulani very expensive.
Mm. Mm. Maisha fulani.
Lakini huyu aliyekuja mara ya pili, mama hata gengeni kununua nyanya 200 mtihani.
Ah.
Lakini ndo unaambiwa huyu sasa ndo anayehitajika, ndo wa kwako.
Huyu ndo wa kwako. Kwa maana kama angeolewa na yule mwanaume wa kwanza angeachika.
Sio tu kuachika, unajua kwenye ndoa kuna mambo mengi sana, mambo yanaweza katokea mengi mfululizo bila wewe mwenyewe hata kuelewa.
Mm.
Na ndio maana unaambiwa kila siku hakikisha bwana, unapofanya maamuzi ya ndoa unakuwa makini. Unakwambia bora ukosee kila kitu, lakini sio kukosea kuoa au kuolewa.
Kuoa.
Kwa sababu kwenye ndoa ndo kila kitu pale. Pale ndo unakwenda kujenga familia yako, pale ndo unakuja kuamua maisha yako yaweje, kama unataka yawe ya hovyo, unataka yawe mazuri, pale ndo unakuja kuamua. Sasa inategemea umechagua nani, umemshirikisha nani, umefanya nini. Ndugu yangu.
Ila unajua Nesta, hii ni ngumu kidogo. Yaani unajua kwa sasa hivi unakutana na mtu siku mbili, siku tatu, umechumbiana, huyo umeolewa. Yaani kusema umeingia kanisani, umemshirikisha Mungu akusaidie kukuonyesha huyu mtu, je, ulompata ni wa kwako au si wa kwako? Unajikuta ushajiingiza.
Siku hizi porojo nyingi.
Unaona eh?
Porojo nyingi. Yaani ukisikia mtu anakuambia ngoja nikaombe, we!
Mm. Unasikia hizo imani hamna. Yaani kama tunapendana tunapendana tu.
Na kitu kingine ambacho Dr. Yasinta pia ameongezea ni kwamba watu wengi bwana tumeendekeza sana ngono.
Mm.
Kwamba je, mnahisi kwamba mkikutana kimwili ndo mnapendana? Na mkikaa pale mnakula sijui vichipsi yai pale wenyewe mnahisi kama mnapendana sana ndo mna kesho mimi nakuoa, kesho kesho.
Ah, hiyo dunia si ya kwako.
Sasa ukiolewa unachokuja ukikuta kule ndani ndo unaanza kusema sikujua, ningejua, majuto yanaanzia pale.
Unaona eh?
Kumbe laiti kama ungefanya uchunguzi mapema ingekusaidia. Kwa hiyo bwana Dr. Jacinta anakuambia ili upate mtu sahihi lazima uwe na wenza ama watu kwenye listi yako at least watano ama zaidi ili uweze kufanya maamuzi yaliyo sahihi.
Mm.
Kuna mtu anaweza kaa anakupenda kumbe anataka tu kukutumia. Kuna mwingine anapita ya, lakini kuna mwingine kweli anakupenda na dhamira na wewe, lakini je, anaweza kuendana na wewe?
Anapita.